Mapenzi. Mwandaji anaitwa Private Detective. Jina langu naitwa Ali GDEX. Mapenzi ni dhana yenye uwanja mpana sana kutokana na kuwa hakuna vigezo wala sababu za mapenzi. Ila mapenzi kwa karne tulizo nazo ndio imekuwa sababu kubwa ya vijana wengi kujiingiza katika uwanja huo ili kujionea yaliyomo ndani yake. Ukishaingia katika ulimwengu wa mapenzi, basi utashuhudia mengi sana, huku ujinga, uonevu, uongo na matamanio vikichukua nafasi kubwa kuliko hata furaha, ukweli, uaminifu na malengo, ambapo kwa wengi wao hutaraji kuvipata vitu hivi, lakini hubaki katika mawazo yao tu. Mapenzi yanafurahisha, mapenzi yanasikitisha, mapenzi yanaliza, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanahatarisha maisha. Naamini hata wewe unaweza kuwa ni muhanga juu ya hili. Hata mimi ni miongoni mwao. Nilibahatika kumpenda msichana ambaye macho yangu alimwangalia yeye kama ni mke mtarajiwa, ila kila nikikumbuka najikuta machozi yananitoka. Nilipenda kwa moyo wa dhati kabisa, ila sehemu ambapo nilipoupanda upendo huo haikuwa ardhi niliyoitegemea. Tuachane na haya, maana mimi nilijifunza mengi katika mkasa huu. Pia na wewe napenda uyafahamu haya. Mapenzi yana hatua tatu: upendo, kujali na urafiki. Katika hatua ya kwanza, macho huwa ndiyo kichochezi cha moyo kuushawishi kuvutiwa na tabia au muonekano wa mtu fulani, na hapo ndipo upendo huanza kuzaliwa. Upendo huo huweza kumea na kuzaa hisia kiasi ambacho ulimi unapewa dhamana ya kutambulisha hisia, kwani mapenzi ni kama kikohozi, kadri unavyozidi kuficha ndivyo huzidi kujidhihirisha. Hatua inayofuata ni kujali. Hii inatokana baada ya kubaini upendo na hisia zipo kwa mtu fulani, hivyo huwa ni mtu wa kujali sana kuhusu yeye, haswa pale ambapo tayari ameshakueleza hisia zake, huku ukiwa nawe upo tayari kujenga naye mahusiano. Hatua inayofuata ni urafiki. Ndiyo, mapenzi ni urafiki, kwani mahusiano ya kimapenzi huweza kuwa mazuri au mabaya, ni sawa na urafiki, huweza kuwa mzuri au mbaya. Wanasaikolojia wanasema urafiki ni nyenzo kuu ya kujenga mapenzi, kwani hapo ndipo uaminifu unaanza kujengeka. Mahusiano mengi ya kimapenzi huvunjika haraka kutokana na kukosekana kwa misingi minne ambayo ni muda, na kupenda, asante na samahani. Ikiwa yatakosekana haya, basi jua muda wowote unapoteza penzi lako. Kwa nini iwe muda? Hii ni kwa sababu mapenzi bila muda hayanogi wala hayana furaha. Kwani unapokuwa muda wote uko bize na mpenzi wako, basi unamjengea mazingira ya kuwa na mtu mwingine kuwa karibu naye. Mawasiliano mazuri ya mara kwa mara ndiyo hujenga uaminifu, hisia pamoja na upendo, kwani mtu hufurahi sana kuwa pamoja kimawasiliano na yule ampendaye. Jambo la pili, nakupenda. Tamko hili katika mahusiano ni muhimu sana kumpatia mpenzi wako kuliko hata pesa. Maneno mazuri yana thamani sana katika mahusiano kuliko hata fedha, kwani kutoa maneno mazuri ndio hujenga furaha, bashasha na upendo ulioshiba, huku ukimjenga umpendaye kuwa na hisia na wewe tu. Jambo la tatu ni samahani. Hili ni tamko dogo sana, lakini lina kazi kubwa la kuhakikisha linalinda upendo wako kwa mpendaye dhidi ya adui yoyote yule. Unapaswa tu kukiri kosa na kuomba msamaha, kwani ukiwa bora sana katika mahusiano ndivyo unavyojiondoshea upendo wako. Kwa kosa lolote lile, hata liwe dogo vipi, ni haki na wajibu kumtaka msamaha umpendaye, kwani ni silaha pekee ya kuhakikisha penzi lenu linakuwa na amani. Jambo la nne ni asante. Pokea alichokupatia akupendaye hata kama hujakipenda, bali kutoka kwako amini kuwa ni muhimu na thamini kwa kumpatia asante. Atajisikia furaha na kuwa na moyo wa upendo kwako. Asante ni kirutubisho katika mahusiano, kwani humfanya aliyekupatia kitu fulani kuwa na hamu ya kukupa vingi zaidi kwa asante yako. Kuna uwezekano mkubwa ukampoteza umpendaye kwa kutokuwa makini katika mahusiano.
Kwani mapenzi yanahitaji ukweli, upendo, kujali, uaminifu, wivu, hisia na uongo kidogo ili yazidi kunoga. Mapenzi ya sasa ni ya utapeli. Japokuwa wanawake wengi hupenda kwa malengo, lakini hukutana na wanaume wenye matamanio ya muda tu, huku kukiwa na wanaume wengi wa kweli wakikutana na wanawake wasaliti. Usaliti katika mapenzi ni dhambi kama dhambi nyingine. Vijana wengi hupoteza maisha kwa mawazo, usaliti, na wengine huamua kujiua, kwani kiumizacho moyo hakina dawa. Saikolojia ya mapenzi ipo hivi: mahusiano yanapovunjika huchukua muda mpaka kuzoea hali hiyo. Hii ni kwa sababu huwa tunapatwa na uraibu wa kimapenzi. Hivyo yanapovunjika, mwili na akili hushindwa kukabiliana na hali hiyo kwa haraka. Hivyo usimpige ndege ikiwa bado hujamwandalia mazingira mazuri ya kumwokota. Ni bora umwache aende kuliko kumpiga na ukaondoka na kumwacha adondokee kwenye miba. Utamwachia maumivu makali na upweke usio na kifani. Hii ina maana ya kuwa usimpende mtu ikiwa bado hujamwandalia mazingira mazuri ya kumpenda. Ni bora tu umwache kuliko kuamua kumpenda na kumsaliti, ukamwachia maumivu makali ya upweke asiyoutarajia. Kumbuka kuwa dhambi ya usaliti ni deni. Ikiwa leo umemsaliti aliyekupenda, basi wewe kesho utasalitiwa na uliyempenda. Ushauri wangu ni kwamba bora uchelewe kumwamini mtu kumpatia moyo wako, baadaye ukagundua kuwa huyo ndiyo mtu sahihi katika maisha yako, kuliko kumwamini mtu haraka ukamkabidhi moyo wako ukaja kugundua sio mtu sahihi maishani mwako. Zingatia, sio sigara tu ni hatari kwa afya yako, hata kumpenda asiyekupenda ni hatari kwa afya yako zaidi. Mwandaji anaitwa Private Detective. Jina langu naitwa Ali GDEX.